Lakini bahati mbaya mikono ikaungua. Mume kashika mkwaju kaanza kunitandika, kosa la nani? Wazee nimekuja mshtaki mume wangu, amerudi kazini saa 6, njaa ya muuma. Kaniuliza chakula nikamwambia bado. Mara akaingia jikoni akaanza kupika, lakini bahati mbaya mikono ikaungua. Mume kashika mkwaju kaanza kunitandika, kosa la nani? Amekwenda dansini, anatoglo kulisakata chakachua. Mimi sikuweza kwenda dansini sababu ya ujauzito. Amekwenda dansini, anatoglo kulisakata chakachua. Mimi sikuweza kwenda dansini sababu ya ujauzito. Amerudi saa 9 za usiku na kugonga gonga makabati. Ninamwambia unaniamsha usingizi, anaanza kufoka. Amerudi saa 9 za usiku na kugonga gonga makabati. Ninamwambia unaniamsha usingizi, anaanza kufoka. Oh, kosa la nani? Ah, kosa la nani? Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, ila nikianza kupika hunipata jikoni.
Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Hivyo ni visa vya mke wangu, amezoea kugombana, pia uchelewa kupika, muongo, ah.
Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, ila nikianza kupika hunipata jikoni.
Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Hivyo ni visa vya mke wangu, amezoea kugombana, pia uchelewa kupika, muongo, ah.
Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, ila nikianza kupika hunipata jikoni.
Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Muongo sana mke wangu muongo, ah. Sina tabia kama hiyo wazee, ah. Hivyo ni visa vya mke wangu, amezoea kugombana, pia uchelewa kupika, muongo, ah.
Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, ila nikianza kupika hunipata jikoni.
Soki solo.
Na